Washindi katika hii nusu final, na insha Allah mshindi wa kwanza na wa pili moja kwa moja anaingia final ambayo itakufanyika Zanzibar kule msikiti wa Sheikh Uthman Maalim. Na majaji siku hiyo sio Zanzibar hata mmoja, wa Misri wawili wanaotaja kabisa majaji. Basi kuna wa Misri na kutoka Kenya na kutoka Tanzania bara. Hao ndio watakuwa majaji wetu siku ya final insha Allah. Na Wamisri watasoma, Wamisri wawili na tena wote mabingwa. Shani Hilal atakuja kuelezea, mimi sitaki kuelezea kwa sababu yeye mwenyewe naye anawajua zaidi, atakuja kuelezea mwajua wa Misri. Sheikh Watemi kweli kweli wa kusoma Qur'ani hapa. Na kuna mshindi mmoja kutoka Kenya naye anakuja, atakuwa jaji na msomaji mkubwa wa Qur'ani. Asome Mtume Muhammad. Katika finali tena watakuwepo akina Rajai, Ankoini, wale wote watakuwepo, Sheikh Harun bin Khamisi watakuwepo kwa finali na wote wataka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Anaondoka Ustaz Saleh Hilal, anayefuata ni Ustadhi Said Adam Adib. Zaid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر
Ya shilingi juu hiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Ustadhi Hamad Salim kutoka Wete, inshallah, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها السماء بناها.
طيب طيب.
رفع سمكها فسواها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك، والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. صدق الله العظيم.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar. Tunaanza kuanzia chini kwenda juu, semeni sawa. Tunaanza namba 6 kwa sababu mshindi wa tano wametokezea watatu. Alikuwa na vita sana ya mshindi wa tano, top 5.
Kwa kuna vita kubwa sana, ndio maana wale watatu wote wanaenda wapi? Wanaenda nusu fainali. Semeni sawa. Tunaanza namba 6, yani ndo namba 8. Sawa, semeni sawa. Si mwingine nikimtaja asimama. Mheshimiwa, simama tu, aje akupe mkono tu afuata wewe. Na shekhe, simama. Salatu Muhammad. Namba 6 ambaye ndo wa 8 ambaye kashaingia katika nusu fainali ni Ustadh Uthman bin Amir kutoka Kusini. Ndio tupeleke mkono. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa watano hapa kuna vita kweli kweli hapa. Sawa, kwa hiyo wote hawa wameshinda kwa nafasi ya tano, lakini tu kwa kutaja mwanzo nitamtaja Ustadh Saleh bin Hilal kutoka Kaskazini Pemba. Asole Mtume Muhammad. Watano mwingine ni Ustadh Ibrahim bin Khamis, Ibrahim bin Khamis kutoka Kaskazini Pemba. Takbir. Mshindi wa tano mwingine ni somo yangu Ustadh Rashid bin Hassan. Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Sasa nakuja namba 4. Namba 4 sasa tunakuja. Namba 4 ni Ustadh Ali bin Said bin Omar. Takbir. Asole Mtume Muhammad. Huyu anatoka kaskazini. Anatoka kaskazini, wamejipanga kweli kweli. Asole Mtume Muhammad. Namba 3. Vita. Namba 3 Ustaz Zaidu bin Adam. Yupo? Takbir. Ustaz Zaid bin Adam katokea mshindi wa tatu kwenye YouTube. Takbir. Takbir. Vita kubwa hapa. Namba 2 tunakuja. Watu wengine wanataka kumeza. Asole Mtume Muhammad. Namba 2 Ustaz Muhiddin bin Makame kutoka Kusini. Takbir. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu mchokozi vita vyake anakuja Zanzibar kule, anaitisha mechi kabisa, mechi makali wanakusanyika, anasema nyote mimi nakuweza. Na kweli shekhe anawasha moto huyu, asole mtu Mungu amwezeshe shekhe. Namba 1 asole mtume. Namba 1 asole mtume ni Ustaz Hamad bin Juma kutoka Kaskazini Pemba. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil. Aslimtu Muhammad. Dakika tano tano, dakika na tusitoke, tunuie itikafu. Sawa, semeni sawa. Nafikiri watu
Inshallah nafasi ni yako, dakika 5. Ustadh Hamadi Juma Kaskazini kutoka Wingwi huyo, kutoka kusini au wote wawili kutoka kaskazini, kama ambavyo imefanyika kwa upande wa Unguja kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo inshallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Naam, vita vya kusini vinaondoka, vinakuja vita vya kusini tena. Ustadhi Zaidu Adam, Ustadhi Zaidu Adam, tafadhali.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Naam, habari za kusini tumezisikia inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا
Oh, ya salam.
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته. والظالمون ما لهم صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم، يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم.
Sallu ala kuwasha moto wake hapa inshallah. Ibrahim Khamis
Khamis Hasan.
Khamis Hassan, Ibrahim Khamis Hassan. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم.
Allah Allah Allah.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Ya salam. Ya salam. La ilaha Muhammad. Ya salam.
واصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Allah. Ya salam.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Ya salam.
إن هذه تذكرة بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
وحريرا. صدق الله العظيم.
Mwenyezi Mungu atujalie kwa aya hiyo ya mwisho iliyotajwa, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah atawalipa wao kwa kule kusubiri kwao, kuwa na subra, kama walivyokaa watu tangu saa 8 saa 7 hapa wakasubiri kwa ajili ya Qur'an, basi Mwenyezi Mungu atawalipa jannatan wa harira, pepo, mabustani, lakini na mavazi hayo ya hariri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao inshallah. Wakati majaji wanawatafuta watu wawili tu katika vita hivi vya watu 8 ambao watakwenda kukutana na watu wengine kisiwa cha pili Unguja, ambako majaji pia watakuwa wa kimataifa tena zaidi wa Misri. Basi mashallah, tunawasubiri, tunamkaribisha mgeni wetu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha sote kwa pamoja kushiriki katika hafla hii tangu baada ya swala ya dhuhuri mpaka majira haya, lakini pia akaweza kutupa afya ya kuweza kukaa hapa na akatupa subra katika kuliendea jambo hili. Sote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru uongozi wa jumuiya hii ambayo kwa kweli wamenipa nafasi kubwa, si ya kwangu wala sikuwa nastahiki nafasi hii, lakini kwa sababu ya mapenzi yao kwangu wakasema tumtafute ndugu yetu mwenzetu tuweze kushirikiana katika jambo hili tukufu. Lakini pia naomba nitoe shukrani pia kwa nyote ambao mmeshiriki kwa pamoja katika hafla hii, kwa sababu shughuli ni watu, na bila ya sisi kuwepo hapa msikitini tukashirikiana na wenzetu hapa, shughuli hii isingelifana na wao wangelijisikia fedheha na aibu kubwa sana. Lakini kwa sababu tulikuwepo na tupo tunashirikiana nao kwa mazuri, basi na wao wanafarajika wenzetu hao. Nitakuwa na maneno mawili matatu inshallah ya nasaha kuhusiana na jambo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuzipokea nasaha hizo, japo ni mchache wa elimu, lakini inshallah tajitahidi kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha, maana tuko mbele ya mashehe, kwa hivyo tunaogopa kuzungumza tukaja tukakosea mbele ya mashehe. Kwanza niwaombe washiriki wenzangu wote mlioshiriki katika mashindano haya, kama palivyoelezwa hapa kwamba hakuna mshindi katika jambo hili, lakini kwa sababu ya utaratibu kwamba tunahitaji baadhi yetu washiriki katika nafasi nyingine, ndio kunakuwa kuna utaratibu wa kuweza kuwapata hao wawili ili watuwakilishe inshallah katika nafasi kama hizi kwa upande wa kisiwa cha Unguja. Kwa hivyo niwaombe, lakini tufahamu kwamba sote tumeshinda katika jambo hili. Kwa hivyo wale Jamani, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Kwa hivyo hapa kuna nafasi mbili. Kuna yule ambaye anajifundisha lakini pia akafanya jitihada ya kujifundisha. Ukijifundisha pia ni sehemu ya kupata ubora huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza, na mashekhe wanatuambia kuna nafasi tatu, au sio? Kun mualliman au mutaalliman au mustami, au sio? Kwa hivyo na sisi nadhani tumekuwa muda mrefu hapa tunawasikiliza wenzetu hawa ambao wameingia katika mchakato huu, basi tuhisi na tufahamu kwamba hatukukosa kitu katika jambo hili. Muda wetu ambao tumeutumia hapa, basi tujue kwamba muda huu upo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hisabu yake ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wanasomeshana na kukumbushana, isipokuwa watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshia sakina, utulivu. Lakini rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inawafunika watu hawa. Lakini kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu hao katika vikao ambavyo yeye ndio mkubwa zaidi mbele ya malaika alayhi salam. Kwa hivyo tuone fahari na tujione kwamba ni washindi wakubwa, kwamba tuna nafasi zote hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieleza kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa tujione kwamba sisi tuko hapa lakini tunatajwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jambo la fahari zaidi kutajwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nadhani hakuna. Kwa hivyo tuthamini hili ambalo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusiana na ubora wa kitabu hichi. Lakini kuna kauli nyingi ambazo zimefadhilisha ubora wa kukisoma, kukitunza na kukihifadhi kitabu hichi, na hadithi zipo nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, falahu bihi hasanatu, basi ajue mtu huyo ana jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja linalipwa mara 10 mfano wake. Alafu Mtume akasema, la aqulu alif lam mim harfu, bal alifu harfu wa lamu harfu wa mimu harfu. Kwa hivyo thamani ya kitabu hichi itabaki kuwa ni kubwa zaidi na hakuna mfano wake kwa kitabu chochote ambacho sisi tunavielewa katika ulimwengu huu. Hakuna kitabu cha Qur'an kitasimama ubora wake na hakuna mfano kwa ubora wa kitabu ambacho kinafananishwa na Qur'an. Kwa hivyo mwenye kukibeba kitabu hichi basi naye vile vile anapata heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutakuwa kuna mtu bora zaidi ya ambaye kakibeba kitabu hichi? Hapana, ndugu zangu. Kwa hivyo niwaombe tujitahidini kwa kadri ambavyo tunaweza kuwahimiza vijana wetu, kuwalea vijana wetu na kuwazoesha kukipenda kitabu hichi, kwa sababu ndio mwongozo wetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'an ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, sawa? Hudan Muttaqin, lakini mwongozo kwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi Waislamu, mwongozo wetu, katiba yetu ni Qur'an. Ndiyo jambo ambalo la kushika na kulisimamia kuhakikisha kwamba maisha yetu, utaratibu wetu wa maisha unaenda sambamba na kitabu hichi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujitahidini kuwalea watoto wetu na sisi wenyewe kukipenda na kukisoma mara kwa mara. Na alhamdulillah, tuko katika miezi mitukufu, tuko katika mwezi wa Shaaban, kesho kutwa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umeshushwa hichi kitabu cha Qur'an, mwezi ambao umeshushwa Qur'an. Kwa hiyo inshallah tujitahidini kwa sote kwa pamoja, na nafikiri majaji wetu wameshakamilisha utaratibu, isichukue muda mrefu. Mimi niwashukuru sana, naendelee kuwashukuru na niwapongeze kwa namna ambavyo tumeshiriki katika zoezi hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la kheri katika jambo hili, kutokana na utulivu na subra ambayo umeonyesha hapa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni malipo ya subra alikuwa bora zaidi. Maana wanasema as-sabru wa shakru fil janna, au sio? Mwenye kusubiri na kushukuru mtu huyo ataingia peponi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao na atuepushe na adhabu zake sisi pamoja na vizazi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwenda juu kama kawaida. Sio Mtume Muhammad. Vita vilikuwa vikubwa na nyote mmeshuhudia. Washindi wa sita wametokezea wawili na washindi wa nne wametokezea wawili. Vita vimefanyika vikubwa sana. Kwa hivyo ile namba 8 itakuwa hatuipati na namba 7 itakuwa hatuipati. Yote hii ni watu kwa sababu walikuwa wakijipinda kumsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba 6 wawili, naanza kutaja wa kwanza. Naomba meza kuu wasimame, jaji mkuu uje hapa Enao Sheikh Hilal Uthman bin Amir yupo. Takbir. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Takbir. Namba 6 mwingine ni Ustaz Ali bin Said bin Omar kutoka kaskazini. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asome Mtume. Namba 5 Ustaz Zaid bin Adam sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Takbir. Namtaja namba 4 wa kwanza ni Ustaz Saleh bin Hilal sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Wazee wanasema mtoto wa nyoka na kwa nyoka. Ni Ustaz Rashid bin Hassan bin Rashid sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi. Namba 5. Namba 3 Ustaz Ibrahim bin Khamis bin Hassan yupo. Takbir, takbir. Asalatu Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah. Namba 2 Asalatu Muhammad.
Makame bin Hamad. Takbir! Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil. Mshindi wa kwanza si mshamjua,